Ndugu Amina Charles Paula amemlalamikia mkuu wa wilaya ya Micheweni juu ya kutapeliwa kiasi cha shilingi 500,000 na ndugu Bilal Hamis Hamad, mkazi wa Tumbe, kwa lengo la kumpatia nyumba ya kuishi miongoni mwa nyumba za maafa huko Tumbe.
Mie kwa jina langu naitwa Amina Charles Paulo. Waona sasa, nilipokuja hapa Pemba nilikaa, baada ya kidogo nikaona si vyema kukaa bila kujitambulisha, nikaenda kwa Sheha nikajitambulisha. Baada ya kujitambulisha kwa Sheha, baadaye nimekaa, tulikuwa na mwanamke mmoja aitwa Bi Hadija. Baadaye tunkaa, baadaye ndio Bi Hadija alikuja kuniita akiniambia kuna mtu akuita. Nikaenda zangu nikamwambia naja asubuhi. Nikaenda nikamkuta kuna mwanamume mmoja mnene, ndio huyu Bilali, nilikuwa sijui kama ni Bilali, halafu na mwanamume mmoja mwekundu ana mwanya hapa mfupi. Waona sasa hapo baadaye wakinihoji pale, nikasema kunitokea wapi? Nikamwambia mie natokea Shinyanga, mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Shinyanga. Sasa nasikia kunkwenda kwa Sheha, nikamwambia ehe, lengo lako natafuta kiwanja nipate pa kujenga japokuwa kibanda. Akiniambia basi kwa Sheha kumpata, nikamwambia sijapata. Sasa mie kama mie nitafanya mpango nikupe uwanja, lakini utanitafutia chochote, utanipa japokuwa chochote, nitakupa mie uwanja. Haya, siku ilipofika tunkaa, akawa ananiambia haya, mbona huendi? Sasa siku ilipofika ikabidi niende na mume wangu, halafu na jirani yangu aitwa Bi Hadija. Tukaenda mpaka pale site, tulitoka pale tukaenda tukakaa kule, kuna mti mmoja pale mkorosho, tukakaa na kuna kibanda. Akisema mie kiwanja nako vitatu, kimoja ni hiki hapa, kingine ni hiki hapa, kingine ni kile kule. Waona? Sasa chagua kimoja. Nikamwambia basi ni japokuwa hapa chatosha. Haya basi hapo tukaondoka, nikaenda zangu nyumbani. Kufika nyumbani tukakaa, baadaye tukazungumza, mume wangu akiniambia basi mpe japo, tukampa laki hiyo moja, nikaniletea 100,000. Wakati nampa ilikuwa hakuna mashahidi, lakini nilimkabidhi 100,000 zile 5,000 5,000, nakumbuka. Waona sasa nilipokuja tunkaa baadaye, sasa kija kiniambia, wajua mie nataka kuweka sehemu pazuri, nataka kutafutia sehemu pa kukaa, wajua pale kuna nyumba hazina watu, kuna nyumba tatu watu washahama. Haya, kwa hiyo anazungumza na mume wako, nishamwambia anipe 300,000 12 la Ramadhani, anipe 300,000. Haya, akija akiniambia huyu bwana leo atanipa. Haya, kampewa hizo 300,000. Kwenye kupewa 300,000 zinkwenda 400,000. Zinkwenda 400,000. Basi akipigwa simu akiambia basi hizo pesa zirejeshe, akisema subiri mpigie mkurugenzi, maana pesa na mia si zangu nimewakabidhi wale, maana mkuu ila atakafuta ali. Waona, subiri mpigie mkurugenzi. Haya, zikaenda zile pesa lakini basi akiambia basi jirejeshe hiyo 100,000. Haya, nitajirejesha, mpe huyo mke wangu pale nyumbani. Haya, akienda zake, nikiambiwa nenda kazichukua zile pesa. Nikija asubuhi nikasalimia nikamkuta hayupo. Baadaye akija anaambiwa mie nje nichukue pesa 100,000. Sasa hizo 100,000 kweli hizo 100,000 kweli alitoa 400,000, lakini hiyo 100,000 nilimpigia OCD yule mkurugenzi airejeshe hiyo pesa, atakuja iweka pale Tumbe dukani. Basi nikienda pale Tumbe dukani nitakwenda ichukua, nitakuletea, nitakupitisha. Wakati naenda zangu wapi Chake kwenye kikao. Haya, kankwenda zake mpaka Chake. Hiyo siku impita. Kesho yake nikaenda nikamuuliza hizo naona pesa zimewekwa 20,000, kama huna uhakika twenzetu kwenye duka. Nikamwambia mimi sijaambia nichukue 20,000, nimeambia nichukue 100,000. Basi mimi siwezi kuzichukua hizo, nimeambia nichukue 100,000. Basi subiri basi nitafanya mchakato huko niendako, nikisharudi nitakuletea 50,000. Kwenda na kurudi 50,000 hakuleta. Tunkaa kiniambia usimwambie mtu yoyote, maana watu wajua watu si wazuri, usiwaambie. Haya, nikawa mimi sijaambia mtu yoyote yule, nikanyamaza kimya, sikumwambia mtu yoyote. Hasa kwenda na kurudi, subiri Subiri sikukuu ya sita ipite, sikukuu ya Ramadhani ipite. Haya, ishapita. Nikaenda tena, sikukuu ishapita. Subiri sikukuu ya mfungo mosi ipite, hiyo ya sita, subiri ipite. Haya, impita sikukuu. Haya, subiri mwenge. Maana saizi watu wanamishemisha mwenge, saizi hatulali kikao sijui nini. Subiri mwenge upite. Mwenge na kumbukumbu ulipita kama tarehe 17. Mwenge ulipita, sikumuuliza tena ulipopita mwenge. Nakaa kila nikifikiria ikabidi watu niwaambie. Nilipowaambia watu kila mtu na maoni yake, ikabidi sasa nimfuate tena, nikamwambia hamvipi, subiri subiri mambo nayaweka sawa. Hatimaye mpaka leo hiyo nyumba sijaipata, na hizo pesa jumla zinkwenda 500,000. Ye mie kwanza pale mwanzo nilikuwa ni mgeni, mie sikuwa mwenyewe sikujua tabia ya mtu. Alijitambua yeye asema ni Bilali. Yeye hapa site yeye ni mhusika. Ndio mkubwa hapa site ni mhusika. Wao mkuu wa wilaya wako karibu naye. Kwa hiyo anasema anataka 300,000 ya nini? Ya futari, kwamba kanasema umpe ya futari 300,000, kwa hiyo ukapata nyumba bure bure. Na watu wengi wazitaka hizi nyumba. Ikabidi kwa kuwa ni maskini mnyonge, ikabidi ndio ipo tukatoa. Mimi najishughulisha na kulima kibarua. Mimi naona serikali naomba inisaidie kwa hilo. Yaani watu wanaofanya hivi, yaani naweza nikasema kwamba hawa watu nashindwa tu na kusema jamani, yani watu maana sasa masikini akanihoji, hauna baba una nani? Nikamwambia mimi baba sina, sina mama wala ni yatima. Ha, basi itabidi tukusaidie. Ndio hivyo, sijui ndipo kusaidiwa sasa hivyo. Na sasa hivi ndipo wamuona asema kwamba hajatoa pesa.